Chuo Kikuu cha Dar es Salaam oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza mkaangalia kwenye chuo kilichoanza miaka ya 64, 65, na unataka kuchagua mtu mwenye digrii mwenye umri wa miaka 50, utampata kutoka kwenye chuo gani hapa Tanzania? Lazima utampata wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini hata vyuo vikuu vingine vyote, ukichukua kwa mfano Vice Chancellor wa UDOM ametokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Utoe vyuo vingi, sitaki kutaja majina. Kwa hiyo tunaweza tukasema Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni baba lao au mama lao. Kwa hiyo hakuna njia ya kukwepa. Tusitafute mchawi. Hiki ndiyo chuo kikuu cha kwanza Tanzania. Profesa Kabudi ameeleza historia yake. Na chuo hiki sasa hivi kina wanafunzi takriban 41,000, 48, 41,000. Ukichukua hapa, ukichukua na DUCE pamoja na Mkwawa, 41,000. Kwa hiyo ninaposema Chuo Kikuu cha Dar es Salaam oye, vyuo vikuu vingine ambao ni watoto wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam msione wivu. Ninafanya kwa nia njema, na bahati nzuri vyuo vyote vya elimu ya juu kuanzia elimu ya msingi, vya serikali na vya private, vyote ni vyangu. Kwa hiyo wote ninawapenda. Lakini mzee katika hao ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ndiyo Profesa Kanywani wa vyuo vikuu. Ndugu zangu, napenda sana kuwashukuru viongozi wa Chuo Kikuu na Mheshimiwa Waziri wa Elimu kwa kunialika nije nishiriki nanyi katika siku hii muhimu ya kufungua maktaba hii iliyojengwa kwa hisani kubwa ya ndugu zetu wananchi wa China. Leo ni mara yangu ya 5 kufika kwenye chuo hiki tangu nimechaguliwa kuwa rais. Nilifika mara ya kwanza kuweka jiwe la msingi la maktaba hii. Kisha nilikuja kukagua ujenzi wa hosteli zenu, na baadaye nikaja kuzizindua zile hosteli. Mwezi huu mwanzoni mlinialika kuhudhuria mdahalo. Hivyo leo ni mara ya 5. Ninawashukuru mara zote hizo, nimepata mapokezi mazuri. Asanteni sana wanachuo cha Dar es Salaam. Tupo hapa kuzindua maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam iliyojengwa kwa ufadhili wa marafiki zetu wa China kwa gharama ya dola za Marekani milioni 41.28, sawa na zaidi ya bilioni 90. Kama mlivyosikia, maktaba hii ni kubwa na ya kisasa kwa nchi za Afrika zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini mbali na jengo la maktaba litakalokuwa na uwezo wa kuhudumia wasomaji 2100, makasha yenye uwezo wa kuweka vitabu 800,000, ukumbi wa mikutano wa kukaa watu 600. Mradi huu pia umejumuisha jengo la taasisi inayofundisha lugha na tamaduni za Kichina kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na Watanzania wengine. Hivyo basi, ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii kumpongeza mkandarasi aliyejenga maktaba hii, kampuni ya Jiangsu Jiangdu kutoka China, kwa kukamilisha mradi huu kwa wakati na kwa kiwango cha hali ya juu. Nimelipitia hili jengo, kwa kweli limejengwa kwa kiwango cha juu. Hongera sana kandarasi, hongera sana China Shishen. Kama nilivyosema wakati nikiweka jiwe la msingi ambao ulikuwa mwanzoni mwa mwaka 2016, napenda pia kutumia nafasi kupongeza sana serikali ya awamu ya 4 iliyokuwa inaongozwa na Mheshimiwa mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye ndiye alitengeneza maandalizi ya kupatikana fedha hizi. Mimi nimekuja kushiriki kujenga tu. Muandaaji ni wa awamu ya 4, mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye ni kansela wa chuo hiki. Naomba tumshangilie sana kwa maandalizi mazuri katika awamu yake. Unajua sisi wanasiasa saa nyingine huwa tuna tabia ya kusahau kazi nzuri zilizofanywa na wenzetu. Na kwa vile niliweka jiwe la msingi na leo nimekuja kufungua, ningeanza kusema hizi zote ni akili zangu. La hasha. Nasema maandalizi haya yalifanywa kwenye awamu ya 4. Mimi wakati huo nilikuwa waziri wa ujenzi tu. Kwa hiyo ilikuwa ni plani nzima ya mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo ninawashukuru wote pamoja na viongozi wote wa awamu hiyo, pamoja na aliyekuwa Vice Chancellor wa hapa Profesa Rwekaza Mukandala, pamoja na wakina Profesa Kabudi na wengine wengi ambao wametajwa kwa maandalizi ya mradi huu mkubwa ambao umeleta heshima kubwa kwa taifa letu. Hongereni sana na tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Lakini napenda pia shukrani zangu nyingi sana ziende kwa serikali ya China. China ni ndugu zetu. China ni marafiki zetu. China ni marafiki wa kweli. Wametoa bilioni 90 za walipa kodi ya wananchi wa China, wakatupa bure sisi wa Tanzania. Wangekuwa wengine tungepewa masharti ya ajabu. Tungeambiwa tutembee migongo imeinama au tutembee kifudifudi, masharti ya kila aina. Lakini hawa wenzetu wa China wanakupa kitu bila sharti lolote. Hongera sana China, tunawashukuru sana. Tunaomba Mheshimiwa Balozi Wanke ufikishe shukrani zetu kwa Rais Jinping pamoja na wananchi wa China kwa kutupa msaada huu mkubwa ambao utasaidia Watanzania wengi, Watanzania waliopo leo, kesho, kesho kutwa, hadi miaka 100, zaidi ya miaka 100 inayokuja, wataitumia maktaba hii kwa ajili ya kupata elimu. Asante sana China, asante sana Jinping, asante sana wananchi wa China kwa upendo mkubwa kwa taifa hili la Tanzania. Na hii inadhihirisha wazi kwamba wananchi wa China ni ndugu zetu, ni marafiki zetu wa kweli ambao wanatoa misaada yao bila masharti yoyote. Napenda nikuthibitishie Mheshimiwa Balozi, tutaendelea kushirikiana na wananchi wa China katika kuleta maendeleo ya wananchi wa Tanzania kwa manufaa ya nchi zote mbili na kwa manufaa ya watu wetu tunaowaongoza. Asanteni sana. Shishen, shishen, asante sana. Jambo la kufurahisha ni kwamba hawakuanza leo. Urafiki wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mwenyekiti Mao uliweza kupatikana kwa reli ambayo ni simbo ya urafiki huo wa China na Tanzania, reli ya Tazara pamoja na kiwanda cha urafiki na mambo mengine mengi. Tutaendelea kuendeleza urafiki huo. Ndugu zangu wanajumuiya wa chuo kikuu, maktaba hii ni nyumba ya maarifa na ni taasisi muhimu kwa maendeleo ya sekta ya elimu. Inatoa mazingira mazuri na tulivu kwa watu kujisomea. Lakini zaidi ya hapo, maktaba inamwezesha mtu wa kipato chochote, wa dini yoyote, wa chama chochote kusoma au kuazima vitabu ambavyo aghalabu asingeweza kwa urahisi kuvipata kutokana na bei yake. Kwa hiyo hapa ni mjumuiko wa watu wote. Kwa hiyo sikushangaa kumuona Mheshimiwa Lowassa leo yuko hapa, pamoja na kwamba miaka mingi hatujakutana kwenye hafla mbalimbali, na kupongeza sana Mzee Lowassa, kwanza kwa utulivu wako. Wewe ndio tuligombea urais, lakini nilipokutupa chini ukaenda ukapumzika, mzee wa watu vizuri. Wenye kelele wala wengine hawakugombea, wewe ukatulia mzee wangu, kwa sababu najua katika mashindano yoyote huwa kuna kushindwa na kushinda. Mimi nakupongeza kwa moyo wako wa uzalendo wa kweli wa Kitanzania. Na hili nasema kwa dhati, tunahitaji watu waliokomaa wa vyama mbalimbali kama wewe. Wewe kwa kweli you are a superman. Hongera Lowassa. Na ndiyo maana umeweza kuja hapa kwa upendo mkubwa, kuja kushiriki pamoja maendeleo ya Watanzania. Maendeleo hayana chama. Maendeleo ni maendeleo. Na hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuijenga. Tanzania ya Watanzania wote. Tanzania ya vyama vyote. Tanzania yenye waumini wote. Tanzania inayojumuisha makabila yote. Lengo ni kulipeleka mbele taifa letu kwa maendeleo ya kweli. Kwa hiyo nasema hapa hadharani, Mheshimiwa Lowassa, kwa heshima kubwa kweli, ninakupongeza sana, ninakupongeza sana. Naomba mumpigie makofi Mheshimiwa Lowassa ya kutosha. Hii ndiyo Tanzania mpya tunayoitaka. Hii ndiyo Tanzania ya kweli. Vyama vyetu kamwe visiwe chanzo za kututenganisha. Vyama vyetu viwe ni chachu ya kuleta maendeleo. Kwa hiyo nimeona hili nilizungumze kwa heshima kubwa, Mzee Lowassa, ili wale unaowaongoza ongoza kule angalau ukawashauri shauri ili wakajifunze namna ya kuheshimu sheria za Watanzania. Ndugu zangu wanachuo, ninakipongeza sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kinafanya kazi nzuri. Mumejenga misingi mizuri. Heshima ya chuo kikuu hii imeendelea kuwepo katika miaka mingi. Ndugu Vice Chancellor na mwenyekiti wa baraza la chuo, endeleeni kufanya hivyo. Endeleeni kulinda heshima ya chuo hiki. Endeleeni kuhakikisha nidhamu inajengeka.
Endeleeni kuhakikisha yale wanayostahili kuyapata wanafunzi wayapate kwa wakati. Ninaambiwa kwa mfano sasa hivi swala la mikopo ni kama wanafunzi 60% tu ambao wamepata wa mwaka wa kwanza, wengine bado. Bodi ya mikopo iko hapa, Wizara ya Fedha mko hapa, muendelee kushughulikia wale ambao wanastahili kupata mikopo, wapate mikopo yao haraka. Na kwa bahati nzuri, kwa nafasi ya leo ninaipongeza sana bodi ya mikopo kwa jinsi inavyoshughulikia kufuatilia madeni ya mikopo. Mwaka juzi walifuatilia bilioni 21, mwaka jana wamekusanya zaidi ya bilioni 181. Endeleeni hivyo ili kusudi fedha zinazopatikana ziendelee kuwakopesha vijana hawa watoto wa maskini waweze kupata elimu yao kama ambavyo wengine tulipata elimu hiyo hiyo. Hawa ndio marais wa kesho, hawa ndio mawaziri wakuu wa kesho, hawa ndio wabunge wa kesho, na hawa ndio taifa lao la kesho kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kweli. Kwa hiyo ninawapongeza, lakini nitoe wito kwa walimu, muendelee kuwa strict katika masuala ya masomo. Digrii za desa hazitakiwi. Digrii ni lazima iwe digrii. Digrii ya chuo kikuu inaheshimika duniani, isije mkairudisha ikawa digrii ya kawaida. Digrii iwe digrii kweli. Yapo ambayo tumeanza kuyasikia madogo madogo yanayofanyika. Nina uhakika mkuu wa chuo utayasimamia. Yapo ambayo nimeanza kuyasikia madogo madogo, nisingependa kuyasema sana, lakini yapo, sipendi kuyasema hapa. Wenye kusikia na wamesikia. Wanafunzi wengi wana qualification za kutosha, lakini za bure bure sio nzuri. Na nina uhakika kupatikana kwa maktaba hii mtaitumia sasa kusoma vizuri. Mtu ukienda kule maktaba utadesa vizuri kwenye vitabu vilivyoko kule. Na wengine mnaita siku hizi nasikia mnaita madini. Utapata madini yako vizuri kwenye vitabu hivyo. Simamieni heshima ya chuo kikuu. Hakuna sababu ya kuwa na maktaba nzuri ya namna hii na kubwa namna hii, halafu quality ya elimu ya chuo kikuu ishuke. Ni lazima sasa iendelee kupanda. Lakini wito wangu mwingine kwa jumuiya ya wanachuo kikuu, hakikisheni mnaitunza maktaba hii iweze kutumika vizazi na vizazi. Waswahili husema kitunze kidumu. Aidha, hakikisheni maktaba hii linakuwa sio jengo peke lake, bali liwe jengo lililojaa vitabu, ili mwanachuo anapokwenda kuangalia reference aweze akaipata kwa uhakika na chapisho lolote liweze kupatikana kwa wakati. Mimi nina uhakika kwa njia hiyo tutaweza kuitunza heshima kubwa tuliyopewa na ndugu zetu wa China ya kutujengea maktaba hii ya aina yake. Napenda pia kutumia fursa hii kutoa wito ya huduma za maktaba na taasisi za umma na binafsi pamoja na Watanzania kwa ujumla kuhakikisha tunatumia maktaba hii pamoja na maktaba zingine, lakini tuwahakikishie watoto wetu pia na kuwajengea utamaduni wa kujisomea. Ndugu zangu, Kama mlivyosikia katika mradi huu, mbali na jengo la maktaba, kuna jengo pia la kufundishia lugha ya Kichina. Na wasihi sana Watanzania wenzangu kuchangamkia fursa ya kujifunza lugha ya Kichina. Yapo manufaa mengi ya kujifunza lugha ya Kichina kwa sasa. China ni taifa lenye idadi kubwa ya watu zaidi ya bilioni 1.3 na ni taifa la pili kiuchumi duniani. Limepiga hatua kubwa kwenye masuala ya sayansi na teknolojia. Hivyo kujifunza Kichina kuna manufaa mengi. Mathalani, kwa mwaka watalii milioni 130 kutoka China hutembelea sehemu mbalimbali. Milioni 130 kwa mwaka hutembelea sehemu mbalimbali. Sisi Tanzania kwa mwaka huwa tunapata watalii milioni 1.5. Tungechukua tu hata watalii milioni 30 wakaja hapa, mnajua ni kwa namna gani tungeweza kuiendeleza sekta ya utalii. Na hawa watalii wote wengi wao wanazungumza Kichina. Kwa hiyo kwa kuanzisha safari za ndege moja kwa moja kutoka China hadi hapa nchini ambazo zinategemewa kuanza, ni wazi kuwa idadi ya watalii kutoka China itaongezeka. Na kama itaongezeka, maana yake watahitaji wazungumza Kichina wengi pamoja na wazungumza Kiswahili wengi. Kwa hiyo kuanzishwa kituo cha kufundishia lugha ya Kichina si kupoteza, ni faida pia kwa maendeleo ya ulimwengu wa kisasa. Ndugu zangu, moja ya vipengele vikubwa katika awamu ya serikali ya awamu ya tano ni kuimarisha na kuboresha sekta ya elimu nchini katika ngazi zote. Tangu tumeingia madarakani, tumechukua hatua mbalimbali kufikia azima hiyo. Kwa mfano, mbali na msaada huu kutoka China, kwenye chuo hiki tumejenga majengo 20 ya hosteli yenye uwezo wa kubeba wanachuo 3840. Katika chuo kikuu cha kilimo Sokoine kilichopo Morogoro, tumetoa shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kujenga maabara kubwa, multipurpose laboratory. Aidha, tumewapatia shilingi milioni 700 za kujenga mkahawa cafeteria itakayochukua wanafunzi 400 kwa mpigo. Na pia tumewapatia shilingi bilioni 2 nyingine za ujenzi wa hosteli zitakazochukua wanachuo 700. Hiyo ni Sokoine. Kwenye chuo kikuu cha Mzumbe tunajenga hosteli itakayochukua wanachuo 1000 kwa gharama ya shilingi bilioni 6.5. Na pia tumetoa kiasi cha shilingi bilioni 2.84 kwa ajili ya kujenga maktaba na hosteli kwa kampasi yake ya Mbeya. Ujenzi na ukarabati wa miundombinu mingine, kwa mfano nyumba, maabara, kambi za mihadhara na kadhalika, inaendelea kwenye vyuo vikuu vya umma kwa gharama ya shilingi bilioni 18. Mheshimiwa Waziri ameshaeleza kuhusu chuo kikuu cha Ardhi. Kwa upande wa elimu ya msingi, tumejenga na kukarabati miundombinu ya shule za msingi na sekondari 551 kwa gharama ya shilingi bilioni 84.7. Mbali na kujenga miundombinu, tumepanua wigo na kuchukua hatua za kuboresha na kuimarisha elimu zetu. Vyote mnafahamu hivi sasa tunatoa elimu bure kwa shule za msingi hadi sekondari kwa kila mwezi bilioni 23.8. Tumeongeza idadi ya wanafunzi wanaopata mikopo ya elimu ya juu kutoka 98,000 hadi kufikia 124,000 hivi sasa. Hii imewezekana baada ya kuongeza bajeti ya mikopo kutoka shilingi bilioni 348 mwaka 2014-15 hadi kufikia shilingi bilioni 427 mwaka huu. Nitumie fursa hii kuipongeza bodi ya mikopo kwa kutoa mikopo kwa wakati na kwa uchambuzi mzuri. Lakini mwaka jana pia mmekusanya bilioni 21.7 Kama nilivyosema, mwaka jana mmekusanya bilioni 181.49. Hongereni na zitumieni kwa ajili ya kuwakopesha wanafunzi wengine. Sambamba na hayo, tumesambaza vifaa vya maabara vyenye thamani ya shilingi bilioni 16.9 kwenye shule za sekondari 1696 pamoja na vifaa vya kufundishia kwenye shule za mahitaji maalum. Vile vile tumenunua pikipiki 2894 na magari 45 kwa ajili ya kuwezesha ukaguzi wa mara kwa mara kwenye mashule na kwenye vyuo vyetu. Tunayafanya haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba elimu ya Tanzania inaenda vizuri. Niliona nichomekee haya katika kuelezea tu juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano katika kutambua kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Ndugu zangu wanachuo, changamoto huwa haziishi. Mmemsikia Mheshimiwa Jaji mstaafu Mheshimiwa Jaji Lubuva, mmemsikia Profesa Kabudi na wengine, Mheshimiwa Jaji Warioba, jinsi barabara ya maendeleo ilivyo ngumu, jinsi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilivyoanza na wanafunzi 14. Hao ndio mashujaa wa elimu hapa Tanzania. Tusiziogope changamoto, twende nazo changamoto kwa kufanikisha malengo yetu. Nataka niwahakikishie ndugu wanajumuiya wa Chuo Kikuu na Watanzania kwa ujumla, tumejipanga kuleta maendeleo ya kweli katika nchi yetu, yawe maendeleo ya miundombinu, kwa sababu tunaamini nguvu zetu tukisaidiana na development partners wenye moyo mzuri kama walivyo wa China, tutafanikiwa kufika mbali. Nchi inaenda vizuri, na ndiyo maana uchumi wake sasa hivi ni miongoni mwa nchi 4 katika Afrika ambao uchumi wake unakuwa kwa asilimia kubwa, na uchumi wa nchi yetu unakuwa kwa asilimia 7, na inawezekana mwaka huu ukakua kwa asilimia 7.1. Inflation iko kwenye 3.8 na imekaa hapo kwa muda mrefu. Tunaamini tutafanikiwa, na ndiyo maana tumeamua baadhi ya miradi mingine mikubwa mikubwa kuitekeleza kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Wachina wametupenda, wametoa grant ya bilioni 90. Tusibweteke kwa kusubiri misaada. Vya bure vinaua, vya bure vina gharama, na hasa ukiletewa na mtu ambaye atakuwekea masharti. Vya bure vile labda vitoke China, vikitoka kwingine vina gharama zake. Ni lazima tujipange sisi wa Tanzania kushughulikia maendeleo yetu, na ndiyo maana sasa tumeamua kujenga mradi wa reli kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Gharama yake ni kubwa, zaidi ya trilioni 7 zinatolewa na Watanzania, na nina uhakika katika miaka michache ijayo mtu utatoka hapa Dar es Salaam utaenda kumtembelea boyfriend wako au girlfriend wako UDOM na kurudi, kwa sababu patakuwa hakuna matatizo ya usafiri. Tunafanya hivyo kwa ajili ya maendeleo ya kweli ya Tanzania. Tanzania lazima tuibadilishe. Ndio maana tumeamua kushughulikia mradi wa Stiegler's Gorge ili kwenye siku zinazokuja ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ikatimie, ili na sisi umeme wetu tutakao kuwa tunawauzia wananchi wa kawaida uwe umeme wa bei ya chini kuliko umeme tunayolipa sasa hivi. Tutaendelea kuyafanya mengi. Tunayafanya haya yote kwa kutambua kwamba tuna jukumu kubwa la kuleta maendeleo ya kweli ya taifa letu. Kwa mara nyingine, ndugu zangu wanachuo, napenda kuwashukuru sana sana serikali ya China kwa upendo mkubwa inayoendelea kuonyesha katika nchi yetu. Na nilikuwa nazungumza naye na bahati nzuri amekubali kwamba kuanzia mwaka kesho ataanza kuchukua pia Watanzania kwa ajili ya kupeleka training kwa ajili ya shughuli hizi za maktaba. Na kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, amesema wametoa tena fedha nyingine kwa ajili ya mkoa wa Kagera na maeneo mengine. Nina uhakika hawataishia hapo, wataendelea kuisaidia nchi yetu. Jukumu letu sisi wa Tanzania ni kuitumia vizuri misaada hii ili kusudi iweze kuleta impact kwa maendeleo ya Watanzania, iweze kuleta manufaa kwa maendeleo ya Watanzania. Nitashangaa sana kama siku moja nitakuja kuitembelea hii maktaba nikute imechorwa chorwa, nikute karatasi kwa mfano zimo kwenye special reserve zinachanwa zinawekwa ndani na mengine mengi, vitabu vimeharibika. Nitashangaa kwa sababu maktaba hii inatakiwa iwe ikumbusho kwa Watanzania, lakini hata kwa nchi jirani na watu wengine ndani ya Afrika watakaokuwa wanakuja kwenye maktaba hii. Hii ni ushindi mkubwa wa maendeleo na ni ushindi mkubwa wa mahusiano yetu kati ya Tanzania na China. Kwa ndugu zangu mabalozi mliokuja hapa, napenda kuwashukuru sana na napenda kuwahakikishia Tanzania itaendelea kushirikiana vizuri sana na nchi zenu kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kweli katika basis ya win-win situation. Daima tukisimama pamoja tutafanikiwa. Baada ya kusema haya, ninawashukuru tena na kushukuru waziri kwa kunialika. Na washukuru viongozi wengine wote. Mungu ibariki maktaba hii. Mungu kibariki Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mungu ubariki uhusiano wa Tanzania na China. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.